Mavipi yaishe mwanangu? Yaishe. Na kuahidi sitorudia tena.
Au sio? Yaishe. Sasa nataka nimalizane na yeye ili tuyamalize.
Faza, mimi nimekuja. Mimi Faza, mimi nimetekwa. Haiwezekani Ansi aniteke mimi. Na jamaa yake sijui mbavu limetoka wapi ananiteka. Kwa nini Faza? Ndio maana nikaja kwa mwenyekiti maji nije kustaki. Masuala gani tunaleteana Faza? Huu mwenyekiti, huu ni uonevu. Yaani mimi naonewa hivi hivi afu mwisho wa siku watu wanachukulia poa tu mwenyekiti. Yaani haiwezekani mwenyekiti. Mazingira gani haya mwenyekiti? Sasa mimi nimekuja kushtaki mwenyekiti. Mimi naletewa unyonge. Yaani huu ni unyonge mwenyekiti. Haiwezekani hata kidogo. Mimi natekwa, natekwaje sasa kimfano?
Sasa kijana nisikilize. Kweli umetekwa, umepigwa, lakini huyu unayemzungumzia huyu Ansi, mbona huyu alikuja hapa na Arabii? Ndio baba.
Nimekuja hapa na machache sana, nataka nizungumze na wewe ili unielewe. Dhumuni la kuja hapa, nafikiri unanifahamu vizuri sana. Mimi sio mtu wa ugomvi. Mimi ni mtu ambaye napenda amani siku zote. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenitatiza mpaka leo mimi roho yangu inaniuma sana. Kuhusiana na Kiromo. Kiromo unajua Faza, Kiromo ni mtu ambaye aheshimu sana hisia za watu. Kiromo alimtoa mimba mke wangu. Kiromo ndo chanzo cha kufanya mimi familia yangu iwe na farakana. Kiromo amefanya mambo mengi sana, ameniumiza sana Kiromo. Kwa hiyo mimi Faza nimekuja hapa, nipo kisheria zaidi.
Uko kisheria. Hii ni Arabii.
Hiyo ni Arabii. Na kama hiyo ni Arabii, mimi ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Kwa kuwa ndo mwenyekiti wa mtaa huu wote.
Ndio.
Na Kiromo tayari ameshafanyaje? Ameshazingua yani. Yaani Kiromo amenichezea ndevu. Sio, umeelewa mwenyekiti? Kwa mimi nimekuletea hiyo Arabii, ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Mimi na imani atakufuata kivyovyote. Kwa hiyo akikufuata mkatae, kwa sababu mimi nipo kisheria zaidi. Mimi nimeshaanza ngazi za juu. Na ndio maana sikutaka kukurupuka, nikakufuata na wewe mwenyekiti ili ulielewe hili swala.
Kutokana na haya, kwa sababu wewe mimi nakufahamu vizuri katika mtaa huu, katika vijana wapole, wewe mtaratibu sana, mpole sana. Sasa mpaka kufikia haya, inabidi kwanza nikuachie tu kwanza umalize kwanza mwenyewe. Na huyu mimi sitompa msaada wote huyu, kwa sababu anaonekana ni mkorofi, na ni mkorofi kweli huyu.
Basi sawa. Nikutakie siku njema.
Haya, nawe pia. Ndio umesababisha matatizo. Labda wewe ndio mwenye makosa. Haiwezekani yule anaarabia na kusaka wewe, afu wewe unakuja kwangu kuniambia kwamba umetekwa, umepigwa. Sasa basi, huyo Ansi alikuja na arabia hapa na kusaka wewe.
Mwenyekiti, Unanikataa au sio mwenyekiti?
Hapana, sio kama nakukataka. Ila sasa naomba usinisumbue. Wewe fanya mipango yako. Wewe nenda kwanza.
Mwenyekiti, kwa mimi nalitoa unyonge.
Ndio hivyo.
Mimi mwenyekiti nalitoa unyonge.
Usinisumbue bwana.
Yaani mimi nimetekwa, afu nakuja kutoa mashtaka mwenyekiti, unachukulia poa mwenyekiti.
Mungu Baba, napiga goti, naomba wako msaada, maana wewe ndo muweza. Ha, kila nalo.
Samahani kidogo, maana najua kuna sehemu zako ambazo ulikuwa unaenda. Nilikuwa naomba unilie radhi, nimekusimamisha.
Sawa, nakusikiliza.
Ah, sawa. Jina lako nani?
Ni Malaika.
Malaika?
Yeah.
Yaani wewe ni malaika wapi? Yaani kwanza umenichanganya au nyinyi ndio mliotoka peponi?
Wajua hivyo tu. Tuachane na hayo. Niambie.
Sasa unajua kuna vitu ambavyo kidogo umenishawishi mpaka nikusimamishe. Unajua mimi sio mtu wa kusimamisha simamisha watu ovyo. Mimi ni mtu wa kufumua. Mimi nafumua sana. Sasa wewe mpaka nimekusimamisha baba, basi ujue kabisa umeingia kwenye mfumo wangu. Au vipi?
Wacha we. Vitu gani hivyo?
Sasa ni vitu vingi sana nikisema nianze kuvieleza hapa, ila wewe elewa tu hivyo. Mimi nimetokea kukupenda. Yaani nilikuwa naomba kuanzia leo mimi na wewe tuwe ni wapenzi. Eh? Au unasemaje?
Sawa. Inawezekana. Lakini hebu umeniangalia vizuri kwanza.
Yaani nimekuangalia.
Umeniona kabisa mtoto mimi huyu. Hii nywele tu kwanza unaiona ilivyo.
Naona.
Eh? Ni gharama hizi zinazotakiwa hapa. So kwa ninavyokuona na mimi nikijiangalia, yaani wewe kwa unavyoniona, utaweza kunikea?
Wewe sikia hivyo vitu mbona vinawezekana? Kwani nini shilingi ngapi hizo nywele? Nimeshindwa kugharamia.
Yaani hapa hizi nimetumia milioni 2.
Milioni 2?
Yeah.
Hela ndogo sana hiyo. Mimi nitakupa hiyo wewe. Sasa mimi ndio ukabadilishe ziweke nyingine.
Takupa, lakini namba yenyewe mimi sitaki bure.
Namba watoe bure. Sawa, shilingi ngapi? Sema basi tuyamalize haraka haraka.
Kwa hiyo ninavyokuona, nipe tu 100,000 basi.
Sasa 100,000. Okay, sawa. Maana mimi hapa nini kadi zangu za benki nimesahau. Kwa hiyo mpaka nirudi nyumbani kwa nikafanya check up benki afu nitakupa. Wewe niandikie hizo namba na kisha kunigea na kutumia moja kwa moja baadaye.
Muda gani?
Kwa hiyo ofa kabisa milioni 2 na kutumia moja kwa moja. Tumia. Mpaka nikafanye check.
Nakupa namba lakini sitakujibu mpaka nione hela.
Sawa, inawezekana hiyo. Wewe andika tu hapa, tutakutafuta. Cheleweshe muda.
Hapo.
Poa basi takucheki.
Okay. Baadaye.
Ni kweli na tabasamu usoni haimaanishi na furaha, ila naumia moyoni ukiniona nimekaa, ninalia peke.
Ndugu yangu, asante sana kwa msaada wako ulionipa.
Ya, niambie. Sawa.
Unajua Ngado alivyoniambia kwamba kuna mtu atakayekuja kukusaidia, nikafurahi sana kwa sababu hili jambo peke yangu nisingeweza kuliweza, lakini kwa ajili ya msaada wako,
Ndio.
asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa. Kwa usijali. Ngadu ni mjomba wangu. La Ngadu la kwangu mimi, la kwangu mimi ni la Ngadu. Kwa hiyo alivyonielekeza kwamba kuna moja mbili tatu kuhusu mjomba wake, fresh. Kama Ngadu ni mjomba wangu mimi, hata wewe pia ni mjomba wangu. Kwa hiyo kama kuna tatizo madogo madogo kama hayo nini, unanicheki, namba yangu unayo. Sometimes inakuwa sipatikani, unaweza kumcheki hata Ngadu, anajua mimi wapi pa kunipata. Kwa hiyo mwanangu, sisi ni vijana, usiwaze. Just be free my friends.
Shukrani sana, shukrani sana.
Pamoja sana, usiwaze. Relax.
Fake smile, fake smile, minacheka kiuo.
Sasa Zuu, unajua siku ile kwana Wewe ulilazimisha tukaenda kwenye mjumba. Sawa eh? Ulifosi ukasema oh, umetingwa, sijui umeshikwa nini, tukaenda kwenye mjumba. Sawa, tukaenda lakini jambo halijafanikiwa. Kiukweli ulinikatili sana. Mimi sitaki kuzunguka sana. Hapa cha msingi, fanya juu chini, uwa ratiba zako zote, twende kwenye geto. Saizi nikajilie vitu vyangu, kwa sababu siku ile yani ilifikia stage mpaka mimi nikaanza kuwasumbua watu wenye maduka kununua sabuni, nikataka kupandisha bendera kwa mkono mmoja, lakini yote tuachane nayo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hivyo Mkinga unazo kichwani kweli?
Ninazo nini sasa?
Akili zimo kichwani?
Zimo eh. Sasa kwa wewe unaniona mimi punguani?
Nisikilize. Siku ile kweli nilikwambia tuende wapi?
Mjumbani.
Lakini kwa akili zangu za kibinadamu nilitegemea wewe utajiongeza kama mwanaume. Utatafuta hata sehemu yoyote ile. Aya sawa, tukaenda. Tumefika kule hapo, tumeenda maeneo ambayo kabisa unajua unajulikana. Wewe si umesema una familia, kwa nini tuende sehemu kama ile? Na tulivyokuwa tunaenda ulikuwa uone.
Sikiliza, mimi masuala ya mimi kwamba kujulikana sehemu, mimi ni aliwatani, najulikana mtaa mzima hapa.
Hivyo.
Sasa hayo mambo hemu achana nayo yote hayo. Fanya unachojua bwana, twende kwangu. Twende geto.
Yaani hiyo imeisha kama ilivyokuwa. Itabaki hivyo hivyo. Sihitaji tena. Yaani sitaki.
Wewe usiniletee pigo hizo bwana, wewe twende bwana.
We niache.
Ah, wewe sikia bwana.
Sitaki.
Nikuache nini sasa? Twende bwana wewe.
Siendi popote.
Mkinga?
Eh?
Vipi?
Shwari ya vipi? Wewe naye nini babu kudandia dandia treni kwa mbele?
Ansi.
Zuu?
Mambo.
Poa mzima?
Mzima za siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Kumbe upo.
Mimi ndo mitaa yangu hii.
Jamani kweli?
Kweli. Twende tu nyumbani kwangu hapo sio mbali.
Wewe naye ni vipi kudandia treni kwa mbele babu? Sasa hii mbombo kla pumbavu wewe.
Da, unajua kaka. Yaani sijaamini kabisa. Kwa nataka kuniambia kwamba Momo naye pia amekimbia vile vile.
Ndo hivyo. Yaani Momo walikimbia na kukimbia. Ila nini unajua kaka? Haya mambo mimi tayari nimeshamaliza. Na nimemfuatilia Kiromo sasa hivi, huwezi amini. Ameenda kwa mama yake kule, naye mama yake nilienda nikampiga vitisho kweli kweli. Kwa ameenda akachukua mabegi yake, ameondoka. Kwa hiyo hapa mtaani hayupo.
Safi sana. Unajua umenifurahisha sana kaka kwa sababu umefuata sana sheria. Mimi naona kuanzia sasa hivi kidogo tutakuwa tunaishi kwa amani. Sasa yule chali kashaondoka. Kila mtu mbona atakaa kwa raha. Hivyo.
Basi sawa, wacha mimi nielekee kwa shemeji yako.
Au
Maana sasa hivi mapenzi yamerudi.
basi sawa, na kingine jipya tu nikupe. Mimi mwenyewe sasa hivi unajua nimpata shemeji yako mpya. Yaani nimeamua kutulia sasa hivi. Yale mambo yangu yote ya kufumua fumua sasa hivi nimeacha. Kwa mimi nimeamua nikae naye jenge naye maisha.
Basi ni jambo zuri ndugu yangu.
Au sio?
Mtunze sasa.
Hamna shida, mimi nishaacha sasa hivi.
Poa basi, wacha niwahi hapo.
Poa bwana, siku nyingine. Haya.
Huzunika. Fake smile, fake smile, minacheka